Haya mashindano yanafanyika tarehe 23 yaliyoandaliwa na mufti wetu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Baraza Kuu la Islam Tanzania. Ni mashindano makubwa sana na ni mazuri, jambo ambayo tunatakiwa ndugu zetu Waislamu tuliunge mkono swala hilo na wote kwa pamoja tuhudhurie kwa wingi hiyo tarehe 23 hapo uwanja Taifa, tuje kwenda kuona mashindano, watu wanaposhindana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wengi wetu
Mimi tunasoma Qur'ani lakini hatujui kwamba iko Qur'ani. Na nyingine sawa, wanuzila minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil alamin, na tumeteremsha Qur'ani nayo inaleta shifa. Pia Qur'ani ni dawa. Qur'ani hiyo hiyo ni dawa. Ukasomea labda ukachukua maji ukasomea mtu akanywa akapona, au ukamsomea tu mtu kwa kumwangalia tu baadaye mtu akapona. Hiyo Qur'ani. Naitwa Sheikh Rajabu Mtuguta, kiongozi wa The Council of Madrasatul Qamariyatul Islamia au katibu mkuu wa Baraza la Kiislamu la Madrasatul Qamariyatul Islamia iliyopo Kurasini Temeke jijini Dar es Salaam. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yana ubora kubwa zaidi kuliko kila kitu, kwa sababu watu wanaisoma Qur'ani lakini hawajui uzito wake. Wengi wao wanaisoma tu, wengine wamehifadhi lakini uzito wa Qur'ani, mimi ningependa leo niamshe wajue uzito wa Qur'ani kitu gani. Kwamba uzito wa Qur'ani, tuangalie Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahzab anasema, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin ra'aytahu khashi'an mutasaddian wa tilka al-amthal nadribu lin-nas la'allahum yatafakkarun. Anasema lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya milima, anasema ungeiona ile milima inatetemeka namna hii, min khashyati la kutetemeka huko katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa tilka al-amthal nadribu lin-nas, mifano hiyo tunawapigia watu la'allahum, ili waweze kutafakari. Sasa tujiulize mimi na wewe, sisi na milima nani mkubwa? Tukuta milima ni mikubwa, lakini leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani ameishusha kwa binadamu. Mtu anatembea naye kukufana na dunda, hana hata wasiwasi. Na mwingine amehifadhi lakini hajui kama ile Qur'ani ni maneno mazito. Allah mwenyewe amesema lau angeshusha juu ya milima, ingekuwa milima ingeweseka. Na mfano mwingine katika mwisho wa sura Al-Kahf, Allah anasema lau kana al-bahr midada likalimati rabbi, Mwenyezi Mungu anasema lau ingekuwa bahari ndio wino kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema la nafida al-bahr kabla an tanfada kalimati rabbi, ingekauka bahari, anasema kabla kumalizika kuandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau ji'na bimithlihi madada, lau hata Mwenyezi Mungu angeleta bahari nyingine, bahari nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, ungekuta bahari imekauka, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hayajakamilika kuandika. Nini tunajifunza katika aya hii ya mwanzo na aya ya pili? Tunajifunza kwamba Qur'ani ni maneno mazito, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye milima ingeweseka, lakini Allah akatolea mfano kama bahari aliyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ingekuwa ndio wino wa kuandika hiyo Qur'ani, basi ingekauka bahari, anasema kabla kumalizika kuandika Qur'ani. Anasema lau hata angeleta bahari nyingine na nyingine, madada, yani nyingine nyingine, yani hata angeleta milioni bahari milioni Allah angeziumba ziandike Qur'ani ile, zingekauka kabla kuisha kuandika maneno ya Qur'ani. Hii kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ambayo ni mazito na ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yanatakiwa kuheshimiwa na kupewa kipaumbele. Wengi wetu tunasoma Qur'ani lakini hatujui kwamba iko Qur'ani. Na nyingine sawa, wanuzila minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil alamin, na tumeteremsha Qur'ani nayo inaleta shifa. Pia Qur'ani ni dawa. Qur'ani hiyo hiyo ni dawa. Kwa mtu anayeumwa pia unaweza ukasomea labda ukachukua maji ukasomea mtu akanywa akapona, au ukamsomea tu mtu kwa kumwangalia tu baadaye mtu akapona. Hiyo Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani kwa kweli wallahi ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na au haya mashindano yanafanyika tarehe 23 yaliyoandaliwa na mufti wetu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Baraza Kuu la Islam Tanzania, ni mashindano makubwa sana na ni mazuri, jambo ambayo tunatakiwa ndugu zetu Waislamu tuliunge mkono swala hilo na wote kwa pamoja tuhudhurie kwa wingi hiyo tarehe 23 hapo uwanja Taifa, tuje kwenda kuona Mashindano, watu wanaposhindana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimeelezea kwanza utukufu wa hayo maneno yenyewe, uzito wake. Mkaone, angalia mlima yangetetemeka, lakini leo angalia, utakuta vijana wamehifadhi kifuani mwao, lakini wanatembea wala hawatetemeki wala nini. 3:14 mpaka 20.
Tuanze Mtume.
Mtume alianza kusoma Qur'ani kwa miaka 40 kwa katika karne hizo. Wewe ndugu yangu una miaka 12, 13 na mpaka 20, unafika mpaka 20. Hutaki kwenda kuisoma Qur'ani, ujue ni hasara yoje kwako. Tena unakuwa unapata hasara kubwa sana ukiwa kama ni Muislamu, hutaki kwenda kusoma Qur'ani, hutaki kwenda kukaa kushiriki katika darasa za Qur'ani, wallahi utakuwa ni upata hasara kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Kama Mtume mwenyewe alisoma na katika umri huo miaka 40, wewe bado mdogo. Nimetaja katika rika hiyo kuanzia miaka 7, 8, 9, 10 mpaka unafika miaka 20 au mpaka 30, hutaki hata kwenda kushiriki katika darasa za Qur'ani. Inawezekana hapa mtaani kwako kuna shekhe anafundisha au msikitini, hutaki kwenda kukaa kwenda kusoma Qur'ani. Unajua utapata hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Utapata hasara kubwa sana.
Tarehe 23 kuna mashindano ya Qur'an ambayo msikiti BAKWATA, wala taasisi ya BAKWATA ndio wamiliki. Kuna neno gani ya kuzungumza kwa Waislamu ambao wako katika viunga vya Dar es Salaam na kando ya Dar es Salaam, Pwani, ambayo wana uwezo wa kufika na kushiriki kutazama Qur'an tukufu inavyosomwa? Nini cha kusema kama shekhe?
Watu unasema watu?
Tarehe 23 Qur'an tukufu, yaani mashindano ya Qur'an yako pale tarehe yanafanyika pale katika uwanja wa Mkapa. Wewe ukiwa kama shekhe unawaambiaje Waislamu na wasiokuwa Waislamu walio kanda ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, yaani Pwani, katika kushiriki na kuhamasisha kuonyesha Uislamu wao? Na tukiangalia mgeni rasmi ni Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, una neno gani wewe kama shekhe? Kwa hiyo kwenye kulichambua unajua kuchambua vipi, ila tupate concept ya hilo jambo la tarehe 23, sauti ya nani, wale watu wanasoma Qur'ani, mashindano ya Qur'ani, unaweza kuichambua vizuri sababu unaifahamu vizuri, tuichanganye nayo tupate kuiweka
Kwanza natoa wito kwa tarehe 23 watu wengi sana tuhudhurie pale katika hiyo mashindano ya Qur'ani. Mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenda na yeye pia ni mmoja katika washiriki watazamaji, na ndio ambaye atakuwa ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo natoa wito kwamba tuhudhurie kwa wingi katika mashindano hayo, na tuonyeshe mshikamano Waislamu, tuonyeshe mshikamano kama rais wetu anahudhuria pale, alafu sisi tunabaki majumbani kwenye ma TV, haitoshi. Tunatakiwa sisi wenyewe pale tutie timu bega kwa bega, tuhakikishe kwamba uwanja ule wa uwanja Taifa unakuwa mdogo, hautoshi. Kwa hiyo kwa kufanya namna hiyo ni kuonyesha mapenzi makubwa sana kwa kiongozi wetu, kwa mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mpenda watu, mpenda maendeleo kwa Waislamu, na vile vile anapenda sana Qur'ani na ni msomaji naye mzuri sana wa Qur'ani. Anapenda sana Qur'ani Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anapenda sana Qur'ani, na ndio maana anakuja katika mashindano haya ya usomaji wa Qur'ani, na ndio maana akakubali kuwa mgeni. Kwa hiyo natoa wito kwamba tuhudhurie kwa wingi katika mashindano hayo.